Siku kuu ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu tumekaribiana sana na zahama za mwisho wa zama zote za sayari ya dunia, jambo moja litathibitika kwetu na kwa kila mtu aishie katika sayari hii atajua maana kamili ya mwito huu wa sasa, mwito ambao tangu mwaka wa 1844 watu wote watakuwa wamesikia sauti yake na kuchagua upande ambao watasimama siku ile. Lakini kwa sababu ya kutotajwa kabisa siku yenyewe kumefanya watu kulala usingizi mzito kabisa wa kiroho. Lakini tusomapo Warumi sura ya 13 fungu la 11 hadi 13 hutuagiza kufanya uamsho na kuzivaa silaha zote za nuru, jambo ambalo hufunua siri ya kuwepo kwa vita kali sana kati yetu na maadui wa imani. Na kwa hiyo twajua kwamba ushindi katika siku ile hautategemea neema pekee, bali pia bidii ya kuyashinda majaribu ya mwili yanayosababisha dhambi inayofunuliwa na sheria. Marko sura ya 9 fungu la 43 hadi 48, Warumi sura ya 8 fungu la 6 hadi 13 na Kutoka 20 fungu la kwanza hadi la 17. Imetupasa watu wa kabila na lugha na mataifa yote kusoma tena sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo fungu la kwanza hadi la 17 na katika sura ya 19 fungu la kwanza hadi la 29. Maana siku zile watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Luka sura ya 17 fungu la 27 hadi 30 na Testimony for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 204 ya mwaka 1859. Si tu wanadamu wote wasiojua siku wala saa ya marejeo ya mfalme wa wafalme, lakini pia malaika hawakufunuliwa siri hiyo ambayo kama ingebainishwa wanadamu wangefanya dhambi za kutisha mno, naam kama wafanyavyo. Lakini siku ile inapokaribia wote wangetubu kwa hofu tu na si kwa hiari yao kama Mungu apendavyo. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Jambo ambalo huonyesha kwamba Mungu si mkatili wala mlazimishaji. Yeye hukubali maamuzi yetu tunayoamua wenyewe, ambayo siku ile yatatutenga upande mmoja au mauti au uzima wa milele. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba. Marko sura ya 13 fungu la 32 na Kumbukumbu la Torati sura ya 30 fungu la 19. Kama asemavyo shahidi mwaminifu aendako twaijua njia, hasemi juu ya matendo yetu pekee tufanyayo kwamba yatathibitisha kuwa ni wafuasi wake, bali pia kuwa tumemjua kabisa. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndipo katikati ya giza kuu la kiroho sauti inasikika ikisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa sababu mwito huu mkuu unaoangaza kwetu umetolewa kabisa, lakini iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mithali sura ya 14 fungu la 12, Yohana sura ya 14 fungu la 6, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 4 na kitabu cha Ayubu sura ya 22 fungu la 21. Basi wakati huo kutakuweko taabu kuu kabisa, taabu isiyosemwa. Hapana kalamu iwezayo kuelezea mateso yatakavyokuwa kwa waovu siku ile ya hukumu ya Mungu. Watu wote watakimbia huku na kule wakitafuta kuokolewa kwao. Matajiri watakuwa wakihangaika kwa walivyo navyo ili wajikinge na ghadhabu ya Mungu, lakini itatajwa kuwa wanatakiwa kutupa pesa zao barabarani kwa sababu thamani yake imenyamazishwa kabisa, na hakutakuwa na wakuziokota wala kuzitazama, Ndipo fahamu zao zitaamshwa. Sasa watajilaumu, kwa nini tulikuwa na mali hizi? Kwa nini hatukumtumikia Mungu kwa mali zetu? Kwa nini tulizuia mikono yetu kwa maskini na kwa watumishi wa Mungu? Kwa nini tuliwadhulumu maskini? Na kwa nini tulitoa uhai wa watu ili tupate utajiri? Majibu yake yatakuwa hivi: nafasi imepotezwa, mlango wa rehema ule uliokuwa wazi kwenu kwa karne nyingi umefungwa. Ndipo watapiga magoti chini juu ya damu zao wakiomboleza maombolezo makuu mno. Mathayo sura ya 24 fungu la 29 hadi 31, Marko sura ya 10 fungu la 25, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza fungu la 7, Ezekieli sura ya 7 fungu la 19, The Great Controversy ukurasa wa 657 ya mwaka 1911 na Desire of Ages ukurasa wa 107 ya mwaka 1898. Wachungaji na manabii na makristo wa uongo pote ulimwenguni watakuwa wakipokea kikombe cha mateso makali sana kama malipo ya upotoshaji wa neno la Mungu waliofanya makanisani ili kujipatia faida ya matumbo yao. Wachungaji wataona mahali ndimi zao zilipotelezea kwa midomo yao, wakafundisha uongo badala ya kweli ya Biblia takatifu, wakijua wazi kabisa sabato ya kweli ya Biblia ni Jumamosi, lakini wao hufanya ibada na kuwadanganya watu wapumzike siku ya Mungu jua, yaani Jumapili iliyo sabato ya uongo. Na sheria wanayoikataa na kuikanyaga, hiyo ndiyo itakayowahukumu siku ile, kwa sababu watu wanakubali mafundisho ya walimu na wachungaji wa uongo bila kuyachunguza maandiko yenyewe hasa. Hakika siku ile wataangamia pamoja na wachungaji wao. Isaya sura ya 9 fungu la 16, Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11, na waraka wa pili wa Petro sura ya 2 fungu la 1, Matendo ya Mitume sura ya 20 fungu la 27 hadi 30, na Warumi sura ya 16 fungu la 17 hadi 18. Kwa sababu hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu kulingana na kiasi cha nuru na upendeleo mwingi uliopewa, umepimwa katika mizani ya hekalu la mbinguni na kupungua mno. Nabii alisema, lakini nawaambieni itakuwa rahisi nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi. Na wewe Kapernaum, Waadventista wa Sabato, mliopewa nuru kubwa iliyotukuzwa mpaka mbinguni, kwa njia ya upendeleo watashushwa chini mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Sodoma, mji huo ungekuweko hata leo. Nabii aliona kanisa liko katika hali ya Ulaodikia na kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kanisa kukubaliana na desturi za kiulimwengu na kufungamana nao kabisa na kutupilia mbali ujumbe wa malaika watatu waliotumwa kuupeleka, huku wakimsaidia adui kuinua mienge ya mafundisho ya uongo toka katika kikombe cha yule mama wa makahaba, kuthibitisha maneno haya ya nabii wa Mungu. Waadventista wamewekwa ulimwenguni kama walinzi wa usiku na wajumbe wa nuru. Wamepewa kazi yenye umuhimu wa ajabu mno, utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na hata watatu. Hawapaswi kuruhusu kingine chochote kile kutoka fikra zao. Umeanguka kwa sababu umefanya biashara na wafalme wa dunia. Sasa umekuwa Babeli kamili, ngome ya kila pepo mchafu, maskani ya mashetani. Umekuwa ngome ya kila ndege mwenye kuchukiza. Imetupasa kufahamu kuwa onyo la malaika mwingine wa Ufunuo 18 halisemi tena na kanisa la Kirumi, kwa sababu wale malaika ni wajumbe wa Mungu. Basi kanisa la Kirumi halitawahi kuwa mjumbe wa Mungu hata aseme nalo. Sauti inasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Ila taasisi hii ya kidini haina mahali pa kutoka, kwa sababu ndiye mama wa makanisa yote ya Kiprotestanti. Lakini Laodikia anaitwa atoke katika taasisi hiyo ambayo amejiingiza na kuiunga mkono katika kumpinga Mungu na sheria yake. Sasa kama vile ujumbe wa Kristo ni haki yetu ulivyopuuzwa na kukataliwa na wale asilimia 98 mbele ya nabii wa Mungu katika mkutano wa General Conference kule Minnesota, Minneapolis mwaka 1888. Kwa kule kukataa ujumbe huu, leo wanaendelea kukataa ujumbe wa malaika huyu wa Ufunuo 18 kwamba hiyo siyo sauti ya onyo kwao. Lakini tunapokaribia kiini cha mateso ya siku ile ya hukumu ya Mungu, watajua maana hasa ya maneno haya ya wakati wa mwisho wa kuwepo kwa dunia. Ufunuo sura ya 18 fungu la kwanza Hadi la 4, Ufunuo sura ya 3 fungu la 14 hadi 20, Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi 12, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 fungu la 17, Testimony for the Church volume 8 ukurasa wa 247 hadi 251 ya Aprili 21 mwaka 1903, Review and Herald ya Agosti 1 mwaka 1893, Notebook Leaflets volume ya kwanza ukurasa wa 99 ya mwaka 1898, Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 19 ya mwaka 1909 na Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 381 ya mwaka 1885, Yeremia sura ya 6 fungu la 16 na sura ya 7 fungu la 3 hadi la 7. Kwa sababu Mungu hapokei rushwa wala hakubali, siku hiyo atahukumu dunia na wakazi wake kwa haki. Hapo kila nafsi itapokea sawa na matendo yake, ndipo kila mtu atavuna apandacho leo. Katika siku ile watu wote waishio mijini na mashambani wataletwa katika uwanja mmoja. Ijapokuwa leo yapo matabaka ya wanadamu, wenye uwezo na walio dhaifu, mabwana na watwana, wenye elimu na wasio nayo, matajiri na maskini, lakini siku ya hukumu wote wataletwa katika mstari mmoja. Viongozi wa mahekalu na watawala wa ulimwengu, wenye kiburi na wanaojikusanyia uwezo mwingi ule wanaoupata kwa kuwadhulumu na kuwaibia maskini, wakijitukuza kuliko muumbaji wao kwa mali za dunia ambazo ndizo zimekuwa chanzo cha anasa na mabaya yote ya leo. Katika kutenda dhambi watu hufanya anasa gizani, lakini siku ile watu watashangaa kuona dhambi zao za siri zikionyeshwa hadharani kabisa, ili asiwepo mwenye kukataa mashtaka yake. Sinema itaonyesha dhambi zote ambazo hazikuungamwa katika historia ya kila mwanadamu aliyewahi kuishi katika dunia. Wapo wengi wanaolaumu kuumbwa kwa yasababishayo dhambi, lakini siku ile hakuna mdomo utakaotamka neno hata moja kuhusu kazi ya uumbaji. Hapo wengi watakili wakisema, hukumu zako ni za kweli na za haki, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mhubiri sura ya 12 fungu la 14, Mhubiri sura ya 3 fungu la 17, Isaya sura ya 11 fungu la 4, Mithali sura ya 17 fungu la 23 na Amosi sura ya 5 fungu la 12. Kama vile mahakimu wenye dhambi duniani wahukumuvyo wavunjaji wa sheria za nchi zao, sheria zinazotungwa kutokana na mtazamo wa akili pungufu za kiroho kwa wasomi, hiyo ndiyo sababu hubadilishwa kila nyakati. Lakini jemedari mkuu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo atakuwa hakimu mtakatifu. Yeye atawahukumu mataifa yote kwa sheria ya amri 10 iliyo ya milele na isiyobadilika tangu kuwepo kwa Muumbaji, sheria ambayo hivi karibuni imetupiliwa mbali katika Laodikia na katika makanisa ya mwabuduye mnyama katika siku ya Mungu jua, yaani Sunday. Ndiyo sanamu ya mnyama inayosemwa katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 15. Inatupasa kufahamu kuwa sheria ya amri 10 hufunua tabia kamili ya Mungu. Basi kuikataa, kuipotosha na kuikanyaga sheria ya Mungu kwa makanisa ya leo ni kuidharau tabia ya Mungu. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 fungu la 3 hadi la 4, Yohana sura ya 14 fungu la 15, Isaya sura ya 55 fungu la 11, The Great Controversy ukurasa wa 604 ya mwaka 1911, Prophet and Kings ukurasa wa 512, Manuscript Release volume ya 14 ukurasa wa 91 ya mwaka 1896. Ingefaa waishio katika zama hizi watambue kuwa Yesu haji kabisa duniani ili kuangamiza wanadamu. Yeye atakuja ili aikomeshe dhambi na yule mwasi mkuu wa kwanza. Lakini kwa sababu wanadamu wameng'ang'ania dhambi, itatajwa kuwa wataangamia nayo. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwa mtu mwovu, bali agaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Ezekieli sura ya 33 fungu la 11, jitakaseni, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mambo ya Walawi sura ya 20 fungu la 7. Kama kuna furaha kuu ni kwa wale kundi dogo walio masalio ambao ulimwengu hauwatambui kabisa. Na ingawa kwamba kabla ya siku ile ya hukumu ya Mungu ya milele wao watapitia katika maonjo na mateso makali sana, kama kwa mitume ndivyo Wao watauawa wakituhumiwa makosa makubwa mno kwamba wao ndiyo chanzo cha magonjwa, njaa na majanga makubwa mno yanayoukimbilia ulimwengu wa sasa. Ndipo uchunguzi utaanzishwa kila pahali na sababu itatajwa kuwa ndiyo matokeo ya kutotii sheria ya Jumapili kwa baadhi ya wakazi wa dunia. Ndipo kadhia hiyo itawaangukia wale masalio wachache walio kundi dogo la Mungu, wale masalio wa kweli washikao sheria ya Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Maana hao ndio wazao wa mwanamke waliosalia. Hao ndio walioondoka kwenye majengo ya Laodikia mwaka 1914 wakikataa kushika silaha kwenda vitani, maana kufanya hivyo ni uvunjaji wa wazi wa amri ya 4, ambapo vitani hakuna pumziko la Sabato, na amri ya 6 ambayo hukataza kuua watu ambao joka atafanya vita nao. Lakini wakivumilia mapigo, mafungo na kuuawa kikatili sana kwa amri za serikali za nchi zao, kitambo tu watatajwa kuwa hao ndio washindi. Sasa wataungana na mwana kondoo ili kuhukumu ulimwengu wote. Watakuwa watoto kamili wa Mungu, nao watatawala milele hata milele. Isaya sura ya 8 fungu la 20, Ufunuo 12 fungu la 17, Ufunuo sura ya 2 fungu la 10, Prophet and Kings ukurasa wa 512 na 605 ya mwaka 1914 C, The Great Controversy ukurasa wa 604 ya mwaka 1911, Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 231 ya mwaka 1909. Katika kitabu cha Early Writings ukurasa wa 36 na 37 ya mwaka 1851. Nafurahi ulimwengu ukinitenga nisipostahili, kwa kuwa ukweli nimeufunua kwake, imani na ishindania. Sasa kwa huzuni zenye tumaini napiga mwendo mlimani chini yake aliyetumaini la vizazi vyote, ili yeye ndiye aniinue juu katika siku ile kuu na itishayo. Amen.